Wapotoshaji tunawachukulia hatua, na mimi nataka niwaambie, inasikitisha sana. Watu wanaopotosha tumeshawakamata, watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini inasikitisha, wengine ni vijana wadogo. Kuna huyu mmoja amepotosha wiki iliyopita amekamatwa. Kijana wa miaka 19, fikiria. Unamuuliza anasema, mimi aliniambia fulani, sijui hivi na hivi. Naomba sana ndugu zangu wa Tanzania, vijana wetu tuambie wasiige mkumbo. Nchi yetu ina teknolojia, taasisi zetu zinafanya kazi vizuri. Huwezi ukapotosha ukabaki salama, utakamatwa tu. Na watu wanakamatwa. Sasa kwa nini kwanza ukipotosha tutaikanusha. Mimi si niko hapa mwandishi wa habari, nipo msemaji mkuu wa serikali. Ukisema hivi nakwambia muongo, nitatangaza kwenye vyombo vya habari vyote. Wewe utapotosha kwa kaposti kamoja, mimi nakwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari vyote, kwenye mitandao yote. Lakini wewe mwisho wake utakamatwa, unapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ningependa sana ndugu zangu wale ambao mnatumika kwenye hili jambo, acheni. Hakuna, mimi nataka niwahakikishie, hakuna asiyefikiwa. Ukipotosha utakamatwa. Tumewekeza, tuna uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo hilo.